Wizara ya Maji kupitia Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA imedhamiria kumtua mama ndoo kichwani baada ya kuviwezesha vyombo vya watoa huduma ya maji ngazi ya jamii wilayani Buhigwe pikipiki za usafiri ili kudhibiti changamoto za uharibifu wa miundombinu ya maji kwa wakati na wananchi kuendelea kupata huduma ya maji safi na salama bila usumbufu. Zoezi la kukabidhi pikipiki likiongozwa na mkuu wa wilaya ya Buhigwe mkoani Kigoma Kanali Michael Ngayalina amekabidhi pikipiki 7 zenye thamani ya shilingi milioni 19,264,000 kwa wilaya ya Buhigwe na kuagiza vyombo vya watoa huduma ya maji ngazi ya jamii kutumia vyombo hivyo kutatua changamoto zilizopo katika miradi ya maji.
Vyombo hivi tumewagawia vikafanye kweli kazi ambayo Mheshimiwa Rais na waandamizi wake wamedhamiria, na zimetumia rasilimali fedha kiasi cha takriban milioni 19 kama mlivyosikia, na kila kimoja takriban milioni 2.7. Kwa hiyo mjue kwamba serikali imewekeza kwamba katika kile ambacho mtakuwa mkikizalisha, katika ufanisi ambao mtakuwa mkiutenda kwa kutumia vyombo hivi, basi tuone hizi milioni 2.7 za kila pikipiki zinarudi na zinaleta tija kutokana na huduma ambayo mtaiongeza na kuifanya kwa ufanisi zaidi kwa wananchi. Kwa hiyo ujue kwamba hizi milioni 2.7 zilizowekwa kwenye chombo hiki, mimi natakiwa nizirudishe kwa mtindo mwingine kwa kuleta huduma bora, kwa kuongeza mtandao mpana zaidi wa maji. Nyi wenyewe kwenye kauli mbiu yenu mnasema maji bombani, pesa benki, lakini vile vile mnasema maji majumbani, si ndio?
Ndio.
Tulikuwa tunahangaika na maelekezo ya serikali kwamba mwananchi asichote maji umbali unaozidi mita 400 kutoka nyumbani kwake. Lakini sasa hivi tumesonga mbele zaidi. Tunataka kila mwananchi aunganishiwe maji nyumbani kwake. Kwa hiyo vyombo hivi vikafanye kweli kazi ambayo Mheshimiwa Rais na waandamizi wake wamedhamiria, na zimetumia rasilimali fedha kiasi cha takriban milioni 19 kama mlivyosikia, na kila kimoja takriban milioni 2.7. Kwa hiyo mjue kwamba serikali imewekeza kwamba katika kile ambacho mtakuwa mkikizalisha, katika ufanisi ambao mtakuwa mkiutenda kwa kutumia vyombo hivi, basi tuone hizi milioni 2.7 za kila pikipiki zinarudi na zinaleta tija kutokana na huduma ambayo mtaiongeza na kuifanya kwa ufanisi zaidi kwa wananchi.
Mara ya kwanza tulipokea pikipiki tatu na tukagawa kwa CBWSO tatu kati ya 10 ambavyo ni Mkaka, Mshikamano na Busonya. Lakini leo hii utagawa pikipiki 7 kwa CBWSO 7 ambavyo ni Bujaki, Mshikamano, Bujaki, Muhalala, Mucha, Mwamu, Mnyegera, Muungano na Nyabiki. Baada ya makabidhiano haya, RUWASA wilaya ya Buhigwe itakuwa imetimiza lengo la kuhakikisha CBWSO zote ndani ya wilaya ya Buhigwe vimepatiwa usafiri. Gharama za ununuzi wa hizi pikipiki, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, vyombo hivi vya usafiri unavyokabidhi leo kwa watoa huduma ngazi ya jamii vimegharimu jumla ya kiasi milioni 19,264,000, ikiwa kila pikipiki moja imegharimu milioni 2,752,000. Lengo la ununuzi wa hizi pikipiki, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lengo la serikali la kununua pikipiki hizi ni kwa ajili ya kuendelea kuboresha mazingira mazuri ya utendaji kazi kwa vyombo vya watoa huduma ya maji ngazi ya jamii na kuviwezesha usafiri ili kurahisisha utendaji kazi wa kuwahudumia wananchi katika uendeshaji wa miradi ya maji vijijini kwa maeneo husika na kuepuka adha ya kutotatua changamoto kwa wakati zinazoweza kujitokeza katika kusababisha wananchi kukosa huduma ya maji kwa wakati.
Tunashukuru sana, tunaishukuru sana RUWASA kwa kutupatia vyombo hivi, vitaturahisishia kufikia kwenye kutoa huduma zetu kwa kutoa huduma kwa wateja. Jamani, tunaipongeza sana ofisi ya RUWASA. Asanteni sana, tumeweza kupokea vyombo hivi vya usafiri. Mwanzo tulikuwa tunatumia baiskeli, tulikuwa tunatembea umbali mrefu sana kufika kwenye kutatua shida za wananchi.
Sasa hivi tumepata gari nani pikipiki zitakuwa zinatusaidia, zitakuwa zinaturahisishia sana kutatua huduma kwa wateja, ambapo kufunga mabomba, hakuna house connection. Asanteni sana, tunaipongeza sana RUWASA. Hizi pikipiki tumepewa ili ziweze kutusaidia kurahisisha kutatua kero na shida itakayojitokeza kwa mteja, ambapo shida bomba itakuwa limepata hitilafu, itatusaidia sana kufika kwa urahisi. Kwa hiyo hatuwezi kutumia kama bodaboda.